Chanjo ni kitu muhimu sana. Sasa hivi hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi utakuwa shahidi, kuna hii homa iliyolipuka inayoambatana na mafua, kifua, lakini kwa wale waliochanja, mimi naweza kusema nimeipata kama mara mbili. Nimepata nikiwa niko Arusha na nimeipata nikiwa Dar es Salaam. Lakini mara zote kwa kuwa tayari nimeshachanja, ukitafuta tu dawa zako Azuma, sijui Amoxicillin, ukimeza hutikisiki. Naweza nikasema jana nilipata kuisikia hali hiyo ya kile kioma ambacho wengine huwa wanakiassociate na corona. Lakini baada ya kupata dawa na kwa sababu nina chanjo ndani ya mwili wangu, leo nimeweza kunyanyuka, nimekuja kwenye kazi kama kawaida, baraza letu hili la Bagamoyo. Kwa nataka kuwasihi ndugu wa Tanzania, hii sio tu kwa pwani, kwa Tanzania nzima, twendeni tukachanje. Na uzuri chanjo zipo, uzuri Mheshimiwa Rais ametoa hizi hela kwa ajili ya zoezi hili la chanjo, ametoa magari kwa ajili ya ufuatiliaji wa chanjo. Kwa hiyo niombe sana Watanzania wenzangu kuhakikisha tunatoka tunaenda kuchanja. Nichukue wasaa huu kuwatakia wananchi wa pwani, hususani wanawake ambao ndio wamenipa ridhaa, kuwatakia heri ya mwaka mpya. Tuuage mwaka 2021 na tuweze kuukaribisha mwaka 22. Mwaka 22 ukawe mwaka wa kazi kazi, mwaka wa 22 ukawe kazi iendelee, ili tuendelee kumsemea rais wetu Samia. Tunasema mitano tena, rais anatosha, rais anafaa, rais anaupiga mwingi. Ndani ya miezi yake 9 ya uongozi, mimi naita miezi 9 ya kibabe ya Rais Samia, amefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua, tuendelee kumweka kwenye maombi ili aendelee kutufanyia mambo ya kimaendeleo kwa wananchi wa Kitanzania, na hasa sisi wakina mama tunatembea kifua mbele, kwa sababu itakumbukwa hela za tozo ya miamala ya simu ambayo ilipigiwa kelele sana. Sisi wanapwani tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hapa Bagamoyo tumepata hizo milioni 250, tumeenda kujenga kituo cha afya Fukayose. Kwa upande wa Bagamoyo tumepata milioni 250 za tozo ya miamala ya simu, tumeenda kujenga kituo cha afya Msata. Lakini kwa upande wa Kibaha vijijini tumepata milioni 250, tumeenda kujenga kituo cha afya Kwala. Kisarawe tumepata pia Mango pale tuna kituo cha afya. Kwa upande wa Kibiti tumepata tena milioni 250, tumejenga Mjawa. Kwa upande wa Mkuranga tumepata milioni 250, tumejenga kata ya Mbezi. Kwa hiyo yote ya yote tuna kila sababu ya kumsemea Mheshimiwa Rais wetu, ya kumwombea dua Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu tunasema amefanya kazi kubwa ndani ya miezi yake 9.